Na kuendelea, tunaweza tukaona na tukapata maana ya namna ya kuenenda kwa mazoea na ukawaida, hasa mbele za Mungu, kwa sababu ndicho tunachokitafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu hawa walifahamishwa namna iwapasavyo kuenenda katika njia ya kumcha Mungu. Maana yake walifundishwa kumcha Mungu. Tukirudi kwenye maana ya kumcha Mungu, maana yake hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu maana yake nini? Maana yake kuenenda sawasawa na Mungu anavyotaka kwa kuheshimu mipaka yake. Haleluya. Kumcha Mungu ni kuwa na hofu ya Mungu. Kuwa na hofu ya Mungu ni kuenenda kwa kuheshimu maongozi ya Mungu, kuheshimu mipaka ya Mungu, kutokutenda lolote kwa shauri, bali chini ya uongozi na maelekezo ya Mungu. Kwa mtu kuenenda kwa ukawaida na mazoea, jambo la kwanza ni kukosa hofu ya Mungu. Huyu mtu hahitaji tena msaada na maongozi ya Mungu. Maana yake hajali kukosea katika kuenenda kwake. Hajali kwenda kinyume cha maongozi ya Mungu. Lugha nyepesi, hajali kumkosea Mungu. Maana yake, narudi kwenye mawazo ya wengine, huyu mtu amekalili, hahitaji msaada wa Mungu. Mtu anayeenda kwenye mazoea, anayetembea kwa mazoea na ukawaida, maana yake ni mtu mwenye kuzitegemea akili zake, anafanya lile limjialo, lile atakalo yeye. Mtu huyu anaenenda kwa mazoea. Kwenye lile andiko anasema kwamba katika, hebu someni Mithali 3 ngapi uliyosoma shuhudia? 2:3 anasema 2 mstari wa 5. Hebu tusome ilo andiko uone.
Anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote,
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote,
wala usitegemee akili zako mwenyewe.
wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Katika kila njia zako zote mkiri,
Katika kila njia zako zote mkiri yeye,
naye atayanyosha mapito yako.
naye atayanyosha mapito yako. Sikiliza, kuenenda kwa mazoea ni kutokutaka kuhakiki mapenzi ya Mungu katika kile unachokifanya. Kutokujali ushirika wa Mungu na usahihi wa hicho unachokifanya mbele za Bwana. Yaani kufanya ili mradi umefanya bila tathmini ya kujua nachokifanya, je, ni mapenzi ya Mungu? Kwa sababu tunachokitafuta hapa sio mazoea mbele ya wanadamu. Ingawaje unapofanya mazoea mbele za wanadamu pia unafanya mazoea mbele za Mungu. Lakini zaidi kwa lugha ya kimungu kwamba tunatafuta kuenenda kwa mazoea mbele za Mungu. Kuenenda kwa mazoea mbele za Mungu ni namna ile ambayo mtu hana mpango kazi wenye ushirika na Mungu kwa siku, iwe kwa saa, iwe kwa majira yote ile. Yaani hana mpango kazi wenye ushirika na Mungu. Hafanyi chochote kwa kanuni ya kimungu, kwa mapenzi ya Mungu. Hana tathmini katika hichi ninachokifanya mbele za Mungu kikoje? Mungu anakionaje? Kina faida gani? Je, kinanifanya kunitenga na Mungu, kunichukiza na Mungu, au nafanya vipi?
Halikadhalika huyu mtu anayeenenda kwa mazoea, maana yake hana muda wa kumuuliza Mungu, kumtaka Mungu mapenzi yake katika kitu anachotaka kukifanya. Ndio maana anasema kwamba usizitegemee akili zako mwenyewe, kwa sababu kikawaida akili za mwanadamu zitakuongoza kulingana na wepesi wa nini mwili unataka. Hebu sema amina. Yaani akili za mwanadamu zitakuongoza katika namna unavyoona uwepesi, bila kujali uwepesi huu unaniweka vipi na Mungu. Kwa kama kuna jambo tunalifanya pasipo kutafuta mapenzi ya Mungu juu ya hicho tunachokifanya, pasipo kutaka mashauri ya Mungu juu ya hicho tunachokifanya, pasipo kutaka maongozi ya Mungu juu ya hicho tunachokifanya, maana yake tunaenenda kwa mazoea, tumekalili. Maana yake kama tulivyoenenda kwa leo, hatutaki kujua nini kinatakiwa kwa siku ya leo, nini kinatakiwa kwa saa inayokuja, nini kinatakiwa kwa majira haya. Kwa lugha nyepesi, hatutaki mashauri kwa Mungu. Ni ile hali ya mtu kutokutaka mashauri kwa Mungu, na hata akielekezwa na Mungu anafanya, hataki tena kesho mashauri mengine ya Mungu. Narudia, unaweza ukaongozwa na Mungu akatuongoza leo, wanangu fanya 1 2 3, tukafanya. Hatuna muda tena, yaani ile hali ya kukosa muda tena wa kumuomba Mungu kutaka kesho anataka nini tena. Tukakalili jinsi tulivyoenenda na kufanya jana, ndiko tukataka tufanye tena na leo. Ni kuenenda kwa mazoea, kwa sababu Mungu hazoeleki. Mungu ana plani mpya, ana mpango kazi mpya kila itwapo leo. Na hasa tunapokuwa tunaishi katika ulimwengu huu ambao tuko katika mapambano, tuko katika vita. Shetani hatumii silaha ile ile na mbinu ile ile kila siku, anabadilika. Kwa kadiri shetani aliye adui yetu anavyobadilika, ndivyo na Mungu anabadilika katika kutusaidia sisi. Sasa aweza katenda kazi peke yake. Maana yake sisi tunapomuuliza Mungu kutaka mashauri ya nini kinaendelea siku ya leo, nini tufanye siku ya leo, tuenendeje na kutenda vipi siku ya leo, ndivyo Mungu atatokea, atatuambia. Lakini kutokuwa na muda, kutokutaka kuwa na muda wa kumuuliza Mungu na kumtaka Mungu, tukafanya kama tulivyofanya jana, ni hiyo hali ya kuenenda kwa mazoea, kwa sababu hatujali kama tukienenda hivi tutakosea au hatutakosea. Kuenenda kwa kawaida na mazoea. Sasa tukirejea katika kitabu cha Wana wa Israeli tulichosoma Wafalme wa Pili 17 na kuendelea huko mbele mpaka ile 41, tunaona namna ambavyo Mungu kupitia watumishi wake alikuwa akijaribu kuwaelekeza, kuwatoa katika mfumo wa aina fulani ya maisha walioyaishi hapo awali na kuwapa mfumo mwingine wa namna inavyowapaswa kuenenda na kuishi. Wanakwenda wanasikiliza, lakini bado wanarejea katika ile njia yao ya zamani. Maana yake hawataki kuongozwa na kudumu katika yale maelekezo ambayo Mungu amewapa. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Tukirudi katika maandiko tena, Bwana Yesu asifiwe. Namna nyingine ya mtu kuenenda kwa ukawaida na mazoea ni ile hali ya kutoka katika maelekezo ya Mungu, kutoka katika maelekezo ya Mungu. Yaani Mungu, kumbuka, umeenenda hivi leo, Mungu amekuja, hebu sema amen. Amekuja, amekupa dira, amekupa maelekezo, amekupa maongozi, amekuonyesha namna inavyokupaswa kuenenda, lakini kwa kitambo unarejea tena pale pale kwenye njia ile ya zamani kuenenda. Ndio maana hata ningeuliza leo, hebu sema amina.
Kwamba ni nani ambaye ametaka kwa Bwana mashauri ya siku ya leo na kumtaka Mungu aseme naye na ampe jambo jipya leo, amfundishe jambo jipya leo, na kama yuko tayari kulipokea hilo jambo jipya na kuenenda katika hilo. Wengi tunaweza tukawa tumeamka tu kwa sababu tunaenda kanisani kama kawaida, yaani hatukuketi chini ya kwamba kule kanisani tunakokwenda kwanza tunataka nini kikatendeke, kwa sababu lazima tutathmini maisha yetu, tujue uhitaji uko kwenye maeneo yapi. Tukiisha kujua uhitaji wetu, mapungufu yetu, matakwa yetu, shida wapi tunakwama, ndipo tutamtaka Mungu ili Mungu akatusaidie na kutuelekea kwenye pale ambapo tunaona amani ya Kristo inaamua ndani yetu, tunakuwa salama. Lakini ile tu kwamba nazoea leo ni Jumapili naenda, kichwa akilini kwamba kuna kuimba, kuna kuomba, kuna kusoma neno la Mungu basi, lakini hujamuomba Mungu akusaidie kwenye eneo lipi? Kwa wewe binafsi, Mungu akusaidie kwenye eneo lipi? Unaona namna gani? Unaona namna gani? Kuna ugumu gani mbele yako? Kuna uhitaji gani mbele yako? Umekwama kwenye eneo gani usaidiwe na Mungu? Umekwama kwenye eneo gani Mungu akusaidie? Ile hali sasa ya kukosa mawazo hayo, kukosa namna hiyo na huo muda na kumtaka Mungu kwa jinsi hiyo, ndiyo kuenenda kwa mazoea na ukawaida. Maana yake kwenye ufahamu na akili yako hauna uhitaji wa jambo lolote jipya litokee kwako. Haleluya, haleluya. Ndio maana kuna mtu tangu ameanza kuingia kumu, hata eneo lake la kukaa ni lile lile. Nikikuuliza kwamba hapo unapokaa kila siku ndio makubaliano yako na Mungu kwamba ukae hapo hapo kila siku, utajikuta kwamba huyu mtu alishakaribia, mimi nataka nikae hapo. Kumbe siku nyingine Mungu angetaka ukae mahali fulani, jambo fulani litendeke. Angetaka ukae mahali fulani, jambo litendeke. Sasa kwa sababu ya ukawaida na mazoea na kutokumsikiliza Mungu anataka nini kwa siku ya leo, unafanya vile vile ambavyo umezoeleka. Mazoea. Hawa watu walielekezwa na Mungu, wana wa Israeli waliongozwa. Hapo awali walikuwa wakiabudu miungu, siku sisi akina nani na nani, miungu mingi pale chini imeelezewa. Sasa hata baada ya kuijua njia ya kweli ya kumcha Mungu ya kikamilifu, bado walirejea tena kwenye ile miungu yao, bado waliheshimu zile desturi, bado walitembea kwenye zile kanuni, bado walitembea kwenye mawazo yao, bado walitenda mapenzi ya ile miungu. Ndio maana maandiko yanasema kwamba hata sasa huenenda kwa ukawaida sawasawa na kawaida zao za kwanza, huenenda sawasawa na kawaida zao za kwanza. Hebu sema amina.
Amen.
Kuenenda kwa mazoea na kawaida ni kukosa kiu mpya ya udhihirisho wa Mungu kwenye maisha yako pia. Una kiu kiasi gani cha Mungu kukuongoza, cha Mungu kusema na wewe, cha Mungu kukuonekania, cha Mungu kujifunua, cha Mungu kutenda kwako? Una kiu kiasi gani? Kuenenda kwa kawaida na mazoea ni kutokutaka mabadiliko, jambo jipya litokee kwako, kwenye utumishi wako, kwenye kazi yako. Yaani huhitaji mawazo mapya, huhitaji mabadiliko, huhitaji ongezeko, huhitaji ustawi mwingine, huhitaji ustawi. Yaani umeridhika na ile tu kuingia na kutoka, kufanya na yaani ile kawaida, huhitaji upya, ubora. Na hii yote ni kukosa kuongozwa na Roho wa Mungu. Maana maandiko yanasema hivi, wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Sikiliza, mtu yeyote asiyekwenda kwa ukawaida na mazoea, kila siku atataka Roho wa Mungu amuongoze. Kwa nini? Roho wa Mungu atakuongoza kuelekea mapenzi yake Mungu mwenyewe. Je, Leo ametaka tuanze na neno. Kumbe mapema kuna jambo Mungu angetaka ajifunue kwa njia ya sifa, ajifunue kwa njia fulani. Mapema anaona kuna silaha adui au kuna mbinu au kuna mtego au kuna jambo adui amelifanya, lakini silaha ya kulitegua hilo neno sio neno, sio maombi, ila ni sifa. Kwa kama kiongozi wa ibada au kama kanisa zima tunaomba Mungu, tunaomba maongozi yako katika roho, katika ibada, maongozi yako ya Roho Mtakatifu. Kila mtu akawa na kiu ndani ya moyo wake, akawa na hamu ya kuona Mungu analeta jambo jipya, analeta maongozi mapya. Ghafla Mungu angeteremsha kulingana na haja ya mioyo ya watu wakati huo wanataka nini. Kwa sababu hatuji kanisani kukusanyika tu hivi, tunataka tukutane na Mungu. Yaani baada ya ibada liko jambo jipya litokee ndani ya moyo wako. Ndio maana tukifikia viwango hivi, hakuna ibada itakayoweza kumboa mtu, kwa sababu Mungu ataandaa kukidhi moyo wa kila mmoja sawasawa na kiu yake, sawasawa na matakwa yake, sawasawa na haja ya moyo wake. Hakuna mtu atarudi kanisani bila jambo jipya. Lakini tukiwa hatuna mawazo hayo, hatuna kiu, hatumtaki Mungu atuongoze anavyotaka, tunataka tuenende kwa kukalili, yaani kwenye akili zetu imejengeka ukawaida na kukalili na mazoea yale, tutakuwa tunarudi hivyo hivyo. Juzi tukiwa kwenye maombi, hebu sema amen, sema amina. Tukiwa kwenye maombi, wakati tunaomba maombi ya mchana kuelekea kwenye huduma ya hapo nje, ghafla Mungu akasema na sisi jana. Unajua, unaona sasa, na pengine hata mimi ilinisumbua kwa sehemu. Nashangaa kwenye kundi tunatakiwa tuombe, ghafla mwenzetu mmoja yeye amelala usingizi. Tena sio usingizi, usingizi kabisa, usingizi wenyewe. Kumbuka tunaomba sasa, tunaomba na tulitegemea Mungu tuombe maombi ya nguvu wote kwa pamoja ili Mungu aseme na sisi, lakini Mungu amechagua kusema na sisi kwa kumfanya mmoja wetu alale kabisa, kalala usingizi, alafu tunamaliza maombi anaamka na yeye anashangaa, lakini anaeleza kile ambacho Mungu amekifunua mchana huo huo, dakika hizo hizo. Sasa unaweza ukawaza, je, kelele za maombi yetu hazikumfanya aamke? Kwa nini? Kwa sababu lilikuwa ni kusudi la Mungu ajibu mahitaji yetu na matamanio ya mioyo yetu kwa siku hiyo na kwa wakati huo, hicho tunachokiomba. Sasa akamuonyesha hali halisi ya wakati huo ambao tunautaka sisi tuliomuomba Mungu. Lakini mazoea, ona sasa kitu kingine kilichotokea baada ya kwenye kuwasilisha ule ujumbe, akawasilisha ujumbe kipande kipande kingine akakiacha, na ilipofika katika wakati wa utendaji yaani hakutaka kutii maelekezo ya kila alichoambiwa baada ya kuona, ila yeye mazingira yakamfanya asitende. Maanake tayari akaenenda kwa mazoea sasa tena, kwa kuwapa watu nafasi, kwa vile fulani sasa ameshika maiki, fulani anaongoza ibada fulani, sasa itaonekana na mnyang'anya, itaonekana nini. Kwa hakutaka kuyatendea kazi yale maelekezo aliyopewa na Bwana. Hatimaye Bwana anarejea akamkemea sana, umenikwamisha mimi kufanya kazi ambayo nilikusudia niifanye leo. Na alichokuwa amekiona kwenye ule ujumbe wa maono akiwa amelala, akaona kuna ibada inaendelea, lakini kuna namna fulani ya mazoea, yani mizaa fulani. Wakati ile mizaa ilikuwa inayeyusha na kuiondoa nguvu ya Mungu, utendaji wa nguvu ya Mungu. Ndio maana Mungu hahitaji mazoea, anahitaji userious kila wakati. Na yale mazoea yanakuja kwa sababu watu hawana hofu ya Mungu. Akili haitambui kwamba niko mbele za Mungu katika Ninachokiongea, hichi ninachokisema, Mungu ananiona, Mungu ananitazama, kina tafsiri gani mbele za Bwana? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake kwa lugha nyepesi, utendaji wa Mungu wa wakati huo ulidhoofu, hakuwa katika ukamilifu kwa sababu kazi haikutendeka. Yaani mwenye ujumbe hakuyatendea kazi maelezo sawa sawa inavyotakiwa kuwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, sikiliza. Hatuwezi kutoka mahali na kwenda hatua nyingine kama hatujafika mahali pa kila mtu kuwa na kiu kiasi cha kwamba mtu ajue kwa siku nini mapenzi ya Mungu, nini limpendezalo Mungu. Una kiu kiasi gani cha kuona Mungu anadhihirika kwako? Ndio maana maandiko yanasema hivi, lolote ufanyalo kwa tendo au kwa neno, fanya kwa utukufu wa nani? Fanya kwa jina la Yesu, lakini pia fanya kwa utukufu wa nani? Wa Mungu. Utukufu wa Mungu hautakuja ikiwa hujachukua muda wa kuwa mbele za Mungu kuomba mapenzi ya Mungu, alafu na usikivu, utulivu wa kusikia Mungu sasa anakuongoza ufanye nini wakati huo. Ndio maana mazoea yanakuja hivi. Mtu anaweza akatoka nyumbani kabisa akawahi ibada, akafika kanisani, lakini akajikalia kwenye kiti. Hebu sema amen. Akajikalia kwenye, anasubiri. Wakati huyu mtu angekuwa ametambua nimekuja ibadani na nimekuja kukutana na Mungu, na maadamu nimefika imani mwake, Mungu yupo. Nini wajibu wa Mungu sahihi nikiwa nimefika ibadani? Unatulia, Mungu anakuelekeza nini? Atakwambia sahihi, hebu ombea vyombo, ombea mnenaji wa neno. Atakwambia panga viti hivi na hivi na hivi. Atakwambia chote, nenda kaangalie maji chooni yamekaje. Atakwambia chukua mfagio fanya hivi. Atakuelekeza tu. Lakini kwa sababu ya ile kawaida na mazoea, amefika najua ni kukaa na kusikiliza. Unafikiri huyu mtu atapata jipya mbele za Bwana? Hebu sema amina.
Amen.
Hebu sema amen.
Amen.
Ukawaida na mazoea. Yaani mtu kutaka kilichotendeka jana, anataka kione na leo, anataka kione na leo. Na ndio maana kuna baadhi ya madhabahu walishakariri kinaanza hiki, kinafuata hiki, kinafuata hiki, kinafuata hiki. Na ikitokea siku kikafanyika tofauti na walivyozoelea, kuna watu watatoka wamekwazika mioyo yao. Kuna watu wanatoka wanalalamika. Kuna watu wanatoka wananung'unika. Kwa nini? Walishakalilishwa, wanafikiri ili ibada ifanyike lazima kifanyike hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, bila kujua hicho kinachofanyika ni mapenzi ya Mungu. Lakini pia Mungu ana jambo jipya. Ndio maana maandiko yanasema hivi, fadhili za Mungu ni mpya kila itwapo leo. Nini Mungu anataka katika siku ya leo? Biblia inasema kwamba tukue hata tufikie kiima cha Kristo. Okay, unafikiri anayekuwa anabaki vile vile? Matendo ya mtu anayekuwa yanabaki vile vile? Hali ya mtu anayekuwa inabaki vile vile? Ufahamu wa mtu anayekuwa unabaki vile vile? Hata umbo, maumbile ya mtu anayebadilika, anayekuwa, anayeongezeka hayabaki vile vile. Ndio maana mtu anayekuwa hata kipimo cha chakula kinaongezeka. Alitoka kwenye maziwa, atakuja kwenye uji, ataanza kuja anakula vitu vitamu vitamu, matunda na nini na nini. Atakuja anakula ugali mlaini laini, hata kama ni ugali unahakikisha umelainishwa na mchuzi, si ndio? Hivyo hivyo anaendelea anaendelea, viwango viwango viwango, mwisho wa wakati unashangaa amekamata limfupa analibanjua. Nini? Viwango vya kukua kwake. Kwa hiyo kama tukiishi kwa mazoea, maana yake hatutakuwa, hatutaongezeka. Na Mungu hataleta jambo jipya kutegemea na viwango vyetu vya imani na viwango vyetu vya utumishi.